Muuza visu. Sasa muuza visu huyu anajipanga sasa, ni jinsi gani atakavyokuja kukabiliana na huyu alomkaba, ni jinsi gani Mwarabu jamani. Mi, kama watu wanafuatiaga kwenye mitandao waga anasema kwamba sisi ni wanajeshi. Sasa kama sio wanajeshi, tumepigwa risasi ya kichwani, tumeoeshwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni. Mwarabu alonipiga risasi, alonigonga risasi, coming huyu hapa nyumbani kwa teke anapokwenda tena Yanga. Uzuri wa Yanga, akiwa nyumbani anaonekana mgeni, akiwa ugenini anaonekana mwenyeji. Sasa twende tukiwa kama wenyeji kule nyumbani kwake. Ebo ah. Eh?
Mzee wa utoporo, tumeona dakika 90 zimetamatika, uso unaonekana ni wa haya. Unadhani leo imechezwa na nini?
Baba, hivi ukiangalia uso wangu unaonekana nayo, unaona mimi natabasamu tabasamu tu. Yaani nionekane wa haya kwa lipi kwanza? Au na nani? Goli mbili.
Warau wewe.
Kwanza unaposema kwamba nimefungwa, angalia kwanza nimecheza. Jamani, hii inaitwa show ya kibabe. Kazi ya mwanaume usimpe mvulana. Jamani, hii ni michuano sio ya ligi. Hii michuano sio ya FA Cup hii. Hii michuano sio ya Ndondo Cup. Hii michuano ya CAF, yani chama kinachosimamia mpira wa miguu CAF. Yani hii ni fainali ya kiume. Picha lenyewe linaitwa The Hardware. Wewe uone mimaji ndani huko. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba leo njia ilikuwa ngumu, lakini njia yenyewe ndio ilikuwa hiyo hiyo kupita. Sasa njia hii hapa kwa sababu ilikuwa na visiki visiki na nini, tumeshindwa kupita, Mwarabu katoboa sasa. Sasa tukiwa sisi kama wanachama wa Yanga Dar es Salaam tunagonga kifua kwamba hakuna kurudi nyuma, not street not surrender. Twende tukapande pipa la mama siku ya Jumanne, twende pale nani kwa Mwalimu Nyerere pale, twende tukapande pipa afu tukigonga kifua kwamba not street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Twende tukamuulize Mwarabu, atatueleza kilichomnyoa jogoo, kilichomnyoa au kilichomkata mbuzi mkia ni kitu gani. Nimesema msimu wa sasa 2022-23 nia yetu kubeba makombe mawili. Kombe la kwanza tushabeba, kombe la pili sasa hivi kombe la kwanza tushalibeba. Sasa makombe haya mawili la Azam Federation analo Azamu pale Mkwakwani Tanga. Kombe hili la kafu hili la leo hili analo Mwarabu huyu hapa. Sasa Mwarabu huyu twende tukamuonyesha kama tulivyomuonyesha Afrikeni. Afrikeni siku moja alikukurukaga hapa sare pam, mpaka waandishi wa habari akasema kwamba Mwarabu nyumbani kwake kumfunga ni nadra. Bwana, mimi nimecheza na Monastiri alikuwa hajafungwa. Nimekuja hapa nikamdufua hapa. Nimecheza na TP Mazembe nimemgonga ndani nje. Nimecheza na Marumo, Marumo alikuwa nyumbani kwake kwenye uwanja wa kwake, hajawahi kufungika. Baada ya kumdufua Marundo hapa, wakasema kwamba Marundo nyumbani kwake hajawahi kufungwa. Jamani, Marundo anafungikaje nyumbani? Baba, tukaenda tukamdufua mbili tena pale. Sasa tunakwenda kwa kauli kilichomnyoa Afrikeni nyumbani kwake tukichukue sasa, twende tukamnyoe na huyu Mwarabu nyumbani kwake. Kama nilivyokueleza, hii picha inaitwa not street not surrender, hakuna kurudi nyuma. Baba wa taifa alisema ukiwa kwenye mapambano, ukiwa kwenye biashara, kwenye kilimo, kukata tamani dhambi, ni kusonga mbele kama wanajeshi. Twende tukachukue kombe kwa Waarabu, kombe analo huyu.
Wanasema kwamba leo umekutana na kipimo sahihi.
Unajua bwana, watu wanaongea hivyo ndio wale waliofeli sasa hivi hata chekechea yenyewe hawamo. Unaona bwana, hivyo naosema kwamba nimekuni hivi, kati ya Mwarabu huyu na wale Monastiri nani mkali?
Huyu
Monastiri na kwenda kukutana naye alikuwa hajapoteza bwana. Huyu katoka kupigika na Malundu FC pale nani kwao pale, kapigwa mbili bila kama akasimama.
Ile inaitwa mindset.
Ha? Sasa nimekutana mimi na Monastiri nyumbani kwake akiwa hajafungwa, akiwa hajapoteza. Unaona, wakasema Yanga hapo biashara imeisha kweli, katufunga goli mbili. Tukaja Tanzania tukiwa tunakuja hapa tukuja kucheza, mimi nikawa nafasi ya pili, yule nani Afrika nani yule Monastiri akiwa anakamata nafasi ya juu, yani anaongoza kundi. Tukaja kukutana hapa baba nikakwenda na kauli yangu ile ile, nikamwambia wewe Monastiri ulimkaba muuza visu, sasa katika pita pita zako angalia umekuja kutokea mlangoni kwa muuza visu. Babu, unaona nilichomfanya hapa, nikamchangamkia hapa, nikamlala yebo, nikamtoa nafasi ya kwanza, nikakamata mimi mpaka nakwenda robo finali, nusu finali, niko naongoza mimi kundi. Sasa huyu anaosema kwamba eti huyu ni kipimo changu, kwanza hao ndio watakuwa wafungwe kamba za katani wakapimwa akili, kwa sababu inaonekana nati kama mbili zimepwaya. Anavyoongea ujasiri anaupata wapi? Misimu minne mitano sijui anaisha robo finali, mara kafa kiume, mara sijui kafa miguuni, sijui kichwani, sijui kwenye nyayo. Why? Hebu tuache sisi mabingwa wapya kafu kombe naenda kubeba ili wataona haya, wataona haya. Tukutane airport pale uone tunaporudi na ndoo ya kafu sisi.
Leo wanasema kwamba kocha Nabi amefanya makosa kuto kufanya mahesabu kwa mapema. Unadhani hili kwako ni kweli?
Aje bale. Yaani Nani anayemlaumu kwanza profesa wa mpira duniani? Nani anayemlaumu? Nani bwana huyo? Sio Yanga huyo. Ah, huyo sio Yanga. Ukimwona anaongea hivyo, we mkamate, mwambie nipe kadi ya wanachama. Hana hata kadi. Kwa kuvaa jezi kama hii sio Yanga huyo. Mimi nimesema profesa tabaki kwa profesa mpaka Manchester anamtaka kule. Sasa unakuja kumlinganisha nani anayemtaka, anayesema kwamba amefanya sababu. Manchester hiyo unaijua wewe, Manchester nani wanamtaka Brazil, Manchester City, Manchester United, Liverpool, mpaka timu ya taifa ya Brazil, timu ya taifa ya Ufaransa wanamtaka Profesa Nabi na wanamtaka Aziz Ki na pamoja na Benzema Kongo. Nani anayemzungumzia? Nasema huyu kapata mtende tu kunifunga goli 2-1. Kuna wimbo anasema aweza na nini na mimi nishindwe ni na nini. Twende kwake nyumbani kwake tukamuonyesha goli mbili amezipataje kwanza. Twende nyumbani kwake tukamuulize. Alafu hao hao wanaozungumzia maneno, tukishabeba ile ndoo ya CAF tukiwa mikono juu pale Mwalimu Nyerere International, tunawauliza bwana, mnaiona ndoo ya CAF hapo vipi? Watasema hapo sawa, hapo vipi, hapo sawa. Nimesema Mwarabu katubahatisha kutufunga goli mbili. Huu mpira jamani, kila mmoja tulikuwa tunacheza, kila mtu auona. Vijana amejitahidi kwa udi na uvumba na mali, na kama unavyoona mazingira ya leo, mvua kila mahali, maji kwenye ugoko, wazungu wanaitwa swamp, unaona bwana, is a hardware picha gumu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hata mazingira ya leo yalikuwa magumu. Kwa hiyo mwenzetu kapata kamtende kwenye maji, kwenye matope, mwisho wa siku kafanyaje? Kapata ushindi goli 2-1. Angenifunga 2-0 kwake kinani katafute 3-0. Ningesema huu mziki huu. 2-1. Nahitaji matokeo kule ya goli ngapi? Goli mbili. Unaona 2GB hiyo inaitwa 2GB. Kwa hiyo 2GB kwangu mimi, yani sina hata pressure mimi. Tena unavyomwona Mayele akiwa nyumbani anaonekana mwenyeji, akiwa ugenini anaonekana mwenyeji. Rivers aliofunga goli 2 bila kule nani? Si Mayele huyu huyu Benzema wa Kongo. Sasa Mayele nilikuwa namuuliza vipi blaza kwa mpira doze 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 wanaokotaga wenyewe kunywa. Anasema kwa hiyo amemaanisha kwamba subiri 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 wataenda kuiokota huko huko nyumbani kwao. Mimi nimesema Aziz Ki siku ya juma ngapi huko atakwenda kufungua zile blockbuster one misery, watu watakuja kushangaa kule. Nimesema Mwarabu kachokonoa mzinga nyuki andae mbio. Kombe hili langu mimi ndugu yangu. Huyu anaongea nani huyu? Amevaa huyu.
La mwisho, mzee wa Utopolo, mnaenda mchezo wa marudiano, unaiona Yanga nafasi ipi?
Nafasi ipi? Mechi ya marudiano, ndio maana nimekwambia mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, nikikaa kwenye vipaza kama nahutubia taifa. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga wote wazidishe dua ziwe kwa wingi kwenye mechi ya marejiano, waseme piga Mwarabu, piga Mwarabu, piga Mwarabu, nikungutie Mwarabu, nidufurie Mwarabu. Yaani naona kombe la kafu hili hapa. Nataka niliunganishe na kombe la ligi kuu, nikirudi kule tunaunganisha makombe matatu na Azam Federation. Najua Azam yule muuza lambalamba pale Mkwakwani pale hanisumbui mimi kama nilivyokueleza. Kombe la kwanza nishalibeba, nishatia kabatini la ligi kuu. Kwa makombe mawili kuna watu wawili wanawazuia. Kombe la Azam Federation analo Azamu, tunaenda kulichukua pale Mkwakwani Tanga. Kombe la Kafu analo huyu Mwarabu niotoka naye hapa na kwenda kulichukua nyumbani kwake. Yaani siku hiyo kule kwake atake asitake kombe lazima atoe. Atake asitake, na mimi kule nitaenda kumwimbia utatoa utoi, utatoa utoi, lazima atoe. Alafu nawauliza Simbilisi, mnaona bingwa au mnasemaje? Hapo vile naambia tukutane msimu ujao, nyinyi mmefaya. Unaongea na watu waliofeli. Wai bwana, Yanga bingwa kwenye mchuano wa Kafu bwana, eh?